Tulikuwa na ugeni wa Benki ya Dunia kwa wiki mbili zilizopita ambao walikuwa wanafanya mission yao ya kawaida ya mwezi wa 10. Baada ya kukamilika kwa mission, wamekuja wasimamizi wa miradi wa nchi kutoka nchi mbalimbali, walikuwa kutoka Angola, Kenya, Uganda, lakini kwa kuna viongozi wawili, mmoja ni manager wa eneo hili na mwingine ni mkurugenzi anayesimamia eneo hili, wote wanatoka Washington DC. Ilikuwa ni sehemu ya hii timu ya mission ambao hawajawahi kufika, na kubwa walitaka huwa wanasikia tu kwamba tunatengeneza mfumo wa ndani wa kukusanya nauli na unafanya kazi. Waliona mnajua kwamba kuona ni kuamini, waliona waone ili waweze kuamini vizuri wale wanaoyasikia. Wamejionea kuanzia kule ukataji wa tiketi sehemu ya pilot pale kituo cha kanisani, wamekuja wamepata wasilisho hapa na wameona mubashara kwenye mfumo taarifa mbalimbali jinsi walivyokuwa wanaona kwenye maandishi. Wameshukuru na wanasema tuendelee hivyo hivyo, kazi ni nzuri wakilinganisha na mataifa mengine. Ninaweza kusema hatua iliyofikiwa ni nzuri, inatia matumaini kwa sababu vitu vinavyohusu ITS na AFCS tulivigawa katika vipengele sita. Katika vipengele hivyo sita, cha kwanza ni kadi na SAM kilishakamilika zipo. Cha pili ni mageti ambayo sasa yuko kwenye hatua ya tathmini au evaluation, na wiki ijayo tutafanya majadiliano ili kuendelea na hatua inayofuata. Ingine ilikuwa ni vifaa vingine vya mfumo wa kukusanya nauli, vyote ukitoa mageti na kadi vilishafika, vimefungwa kituoni. Ya tatu inahusu ni mkusanya nauli mwenyewe ambavyo hadidu za rejea ziko katika hatua za mwisho za kutangazwa. Ya tano ni mtu wa mfumo wa ITS. Yule atasubiri kwanza yule consultant amalize kazi yake. Consultant alianza kazi yake, mlikuwepo tarehe 20 Septemba na tarehe 6 mwezi huu ameleta toleo la kwanza ambalo na benki wametupa comment na sisi tunakamilisha tuwapelekee. Na atakamilisha kazi hiyo ndani ya miezi 5. Tumekubaliana ni kufa na kupona, hakuna usiku, hakuna mchana, hakuna Jumapili wala sikukuu. Lazima tufanye kwa wakati. Miezi 5 iishe, awe na tender document, tumnunue mleta mfumo. Kwa ndani ya muda mfupi, na tumeambiwa kwamba mapema mwaka ujao swala la ITS liwe limeeleweka pia. Kwanza tunawapongeza kwa kutuvumilia, kuendelea kutuunga mkono. Tukienda vituoni tunaona wapo wako na sisi katika nani, lakini niwahakikishie kwamba yajayo ni mazuri sana, wajiandae wakae mkao wa kula. Kama nilivyosema, kadi zipo, SAM zipo, vifaa vingine vipo, na ndani ya muda mfupi tutapata mageti. Na mimi niwahakikishie tu, tukisha saini mkataba wa mageti ndani ya wiki 4 tutakuwa na nyaraka zote. Kuna vitu vya kitaalamu vinaitwa API pamoja na SCI, na ndani ya wiki ya 8 tutakuwa na geti hapa. Tutakimbiza ule mchakato ili kuhakikisha kwamba inapofika mwaka kesho kwenye mwezi wa 4 hivi wa 3, kwa kweli kuwe kumeeleweka.
DART,
Usafiri wa umma nadhifu.